Simama Wakenya wote simama. Simama wewe shujaa simama.
Huku Wakenya wakisherekea siku ya Mashujaa tarehe 20 Oktoba kila mwaka, hii ni fursa ya kipekee ya kuwatambua mashujaa kutoka nyanja mbalimbali.
Tunasimama kuwakumbuka.
Mashujaa Day, kitambo ikijulikana kama Kenyatta Day, ilikuwa siku ya heshima na kukumbuka rais wa kwanza wa taifa hayati Mzee Jomo Kenyatta na wapiganiaji wa uhuru wengineo ikiwemo Bildad Kaggia, Kung'u Karumba, Fred Kubai, Paul Ngei, Achieng' Oneko almaarufu The Kapenguria Six.
It is not my wish that I should be speaking to you in a foreign, and for that matter, in colonialistic language.
Kenya nchi yangu, Kenya nchi yangu iliyo huru, nchi iliyo huru, toka sasa mpaka milele.
Hata hivyo, baada ya taifa kupata katiba mpya Agosti 24 mwaka wa 2010, jina hili lilibatilishwa na kujulikana kama Mashujaa Day na ukawa mwanzo mpya wa taifa kutambua mashujaa kutoka tabaka mbalimbali.
This new constitution is an embodiment of our best hopes, aspirations, ideals, and values.
Katiba mpya ilileta mwamko mpya.
Today, we close a long chapter in our history. We put repression, exclusion, dictatorship, and heroic struggle behind us once and for all. We have opened a clean new page in our book. On that page, we begin writing the story of an equal and just society.
Makala ya mwaka huu wa 2023 siku ya Mashujaa yaandaliwa katika kaunti ya Kericho na maudhui ya mwaka huu yakiwa Universal Healthcare.
Amka, kumepambazuka tena, twendeni tufanye kazi.
Sherehe hizi zitaongozwa na kiongozi wa taifa Rais William Ruto. Siku hii ya Mashujaa tunakumbuka na kuwasherekea mashujaa kama vile Wangari Maathai aliyejali utunzaji wa mazingira, Wakenya waliopigania ukombozi wa pili wa taifa almaarufu Multi-Party Democracy, ikiwemo Jaramogi Oginga Odinga, Masinde Muliro na Kenneth Matiba miongoni mwa wengineo. Taifa letu lazidi kutamba huku bendera ya taifa ikipepea kote duniani, na tunawatambua wanariadha wetu kama vile bingwa wa Chicago Marathon Kelvin Kiptum,
Is that he's waving to the crowd, kisses. An amazing effort by Kelvin Kiptum for a new world record.
bingwa wa dunia Eliud Kipchoge,
But it's victory number 5 for Eliud Kipchoge. 2:02.40 the winning time. The world record.
bingwa wa mita 5,000 na ambaye amevunja rekodi kadhaa mwaka huu Faith Kipyegon,
Lawrence last weekend over 1500 meters. Here in Paris over 5,000. What a talent. What a performance. It's a world record. Oh my goodness. She's done it again. Unbelievable. Superhuman. Faith Kipyegon.
timu ya taifa ya rugby Shujaa pamoja na timu ya taifa ya Harambee Stars
كينيا تفعلها كينيا وتسجل.
na maafisa wetu wa vyombo vya dola ama usalama. Na sote ni mashujaa katika sekta mbalimbali.
Wanamuziki, walimu wote, madaktari na wachimba migodi, wavuvi nao, wanariadha, wachezaji wote.
Bam, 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 bam.
Wewe dereva, mwana boda boda, hata
Twajivunia kuwa Wakenya na jukumu letu kuishi kwa amani na umoja. Happy Mashujaa Day.
Wimbo ninaimba oh, sio wimbo ni maombi, nikiomba Mwenyezi Mungu oh, aibariki Kenya yangu. Kwa jina la Baba na la Mwana oh, Roho Mtakatifu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana oh, Roho Mtakatifu, amina.